Hamadi ametoa wito huo wakati akiwahutubia wananchi na wanachama wa chama cha CUF katika mkutano wa hadhara wa chama hicho katika wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo ni mkutano wa kwanza wa chama cha CUF kisiwani Pemba tokea kuondolewa kwa zuio la mikutano ya hadhara na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katibu mkuu huyo, mbali ya kuwashauri viongozi wengine wa vyama vya siasa kuitumia fursa hiyo kwa kufanya siasa za kistaarabu, pia amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu shughuli za mikutano ya hadhara ya kisiasa ziendelee.
Tunatoa salamu kwamba siasa zimebadilika. Sasa hivi kuna maridhiano. Tumshukuruni sana na tumpongezeni sana Mama Samia. Sisi tulikuwa kifungoni miaka 6, hatuwezi kukaa hapa kama mpaka leo. Leo Mama Samia hata kama haikuwa halali, lakini silikuwa hatufanyi. Yeye kasema sawa, haikuwa halali, lakini mimi nasema sasa, kuanzia sasa naondoa zuio la mikutano ya hadhara. Kwa hivyo tumuombeni dua sana. Mimi nasema tena, ni kiongozi wa mfano hadi sasa.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa chama cha CUF Zanzibar Mbaruk Seif amewapongeza wote waliokuwa nje ya chama hicho na kuamua kurudi ili kuweza kushirikiana na wengine kukiimarisha chama chao.
Chama cha wananchi CUF kilipopasuka, walio wengi walielekea ACT. Tumeelewana sijui? Walio wengi walielekea ACT. Sasa hivi wameshtuka baada ya kuelimishwa, wanarudi katika chama chao.
Chama chetu kwenda mbele. Tunakoelekea si kubaya, ni kuzuri sana, lakini hatuwezi kufika bila ya kuwa kitu kimoja. Tunatakiwa tushikamane. CUF ni ile ile, tusidanganyike.
Awali katika mkutano huo ambao ulitanguliwa na burudani mbalimbali zikiwemo ngoma za asili, sarakasi, michezo ya sanaa na kasida, katibu mkuu wa CUF Hamadi Masud Hamadi alipokea wanachama wapya 513 waliojiunga na chama hicho wakitokea ACT Wazalendo. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.